Yes, mambo vipi? Mambo ni gani? Karibu sana. Mimi naitwa Babu Ali, the best point ya msingi. Fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow kupitia Instagram kama @jrmtitatv. Big issue sasa hivi kwa wasanii ni kupakia nyimbo kwenye platforms za kupakua na kuuzia muziki, na zimekuwa zikiwasaidia kwa namna moja ama nyingine kuingiza pesa nyingi, kutofautisha tu na kutegemea show kama vile ambavyo ilivyokuwa mwanzo au zamani. Wasanii wa zamani wengi walikuwa wakitegemea kuuza copy na walikuwa wanalalamika kwamba wanaibiwa, lakini pia wasanii wengi wa zamani walikuwa wanategemea mpaka kufanya shows, simu za mapromota kama hazijaita basi maisha yao yanakuwa magumu. Sasa hivi kuna mitandao mingi sana kama Audiomack, Boomplay, YouTube imekuwa ni sehemu ambapo wasanii pia wanajipatia pesa zao kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao day by day. Sasa big issue kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ni mwimbaji nyota wa muziki wa kizazi kipya nchini toka lebo ya WCB, msanii Zuchu amejiunga rasmi na Golden Club ya mtandao wa Boomplay ambayo ni platforms ya kuuzia na kupakua muziki. Hatua hiyo kubwa ya Zuchu inakuja baada ya streams zake zote za Boomplay kufikia zaidi ya milioni 100, yani milioni 100 na zaidi. Hii inamfanya Zuchu kuwa msanii wa kwanza wa kike kutoka Afrika ya Mashariki kufikisha streams milioni 100 na zaidi, lakini pia anakuwa msanii wa kike wa pili kufikisha streams milioni 100 na zaidi kutoka Afrika. Namba moja ni Simi kutokea pande za Nigeria. Hivyo basi, Zuchu ambaye tayari ana miaka miwili tu kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kwa sasa anajiunga na wasanii wengine wanaofanya vizuri katika anga la muziki Afrika ambao pia tayari wamefikisha na wengine wamevuka idadi ya streams milioni 100 na zaidi katika mtandao wa Boomplay kama vile Davido kutokea pande za Nigeria, Wizkid kutokea pande za Nigeria, Diamond Platnumz ambaye bosi wake kutokea pande za Tanzania, Burna Boy kutokea pande za Nigeria, Fireboy DML kutokea pande za Nigeria, Omah Lay kutokea pande za Nigeria, Joeboy kutokea pande za Nigeria, Rayvanny kutokea pande za Tanzania na Simi ambaye pia ndo wa kwanza kwa upande wa wanawake kutokea pande za Nigeria. So big shout out sana kwa Zuchu kwa kufanya game ya wanawake kuwa kubwa zaidi. Tumeona zamani kidogo ilikuwa game ya wanawake kama iko chini, lakini sasa hivi ukimzungumzia Zuchu kuna baadhi ya wasanii kibao tu wa kiume ambao amewazidi streams, amewazidi views na vitu kama hivyo, na inadhihirisha vile ambavyo WCB ukubwa wao kwa ajili ya kupromoti wasanii wao kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Hebu acha comment yako hapo chini, goma gani la Zuchu ambalo unalikubali kunomanoma na ushai kusikiliza kupitia platforms hii ya Boomplay. Mimi naitwa Babu Ali the best. Big shout sana kwa Adam Almas, kila kitu kipo under control, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Dorcas Company Limited ambao hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Dodoma pale Kisasa mkabala na geti la shule ya msingi Kisasa, na pia wanapatikana Jamhuri pale. Wana vifaa kama tiles, gypsum board, gypsum plaster, mikanda ya PVC na PVC board, vifaa vya decoration, vifaa vya umeme, vyote vinapatikana pale Dorcas Company Limited. Watembelee leo kwa ajili ya muonekano wa nyumba yako na hata ofisi yako pia.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.